Mimi wajua naheshimu sana. Nawaheshimu sana, lakini nyinyi hamniheshimu, sijui kwa nini.
Kama watuheshimu usingekuja ninyoshea kidole.
Kwa sababu mimi yule nampenda. Kwa nini mama aende akamtukane Asha?
Wewe una akili kweli? Umzima wewe? Wewe utapendaje mtu mfupi namna ile? Mtu mweusi.
Shangaa mimi pia.
Eh? Mtu akitembea julikani mbele wala nyuma.
Hata kama lakini sivyo mnavyofanya.
Eh? Ni vipi?
Huyu sio kwamba eti aende kwa mke wangu akaenda akamtukana.
Sijamtu.
Kwani mke huyo nakuuliza ni mke wa nazi, mke wa nini? Sasa sikiliza. Sisi hatumtaki, tushasema hatumtaki eh.
Kwa nini? Kwa nini?
Hatutaki huko. Wewe mwanamke mfupi wa nini? Eh? Kwa nini? Mwanamke mfupi, mwanamke mweusi, mwanamke akitembea kama rudi nyuma. Mimi nishasema hatumtaki.
Sasa sikilizeni. Mimi nimempenda na yeye amenipenda.
Kwani Benge mwanangu, sisi tunaweza kuchagulia kitu kibaya kweli?
Mimi simwachi.
Eh?
Mimi simwachi.
Kwa hiyo sasa wewe wamchagua huyo, watu watatisha wazazi wako.
Eh.
Kama sisi kuleta duniani ungemuona huyo.
Mimi nimempenda.
Haya, wewe mpende, halafu utaona sasa. Kama sisi hatukukuzaa wewe utaona.
Mama, mimi naondoka. Na iwe mwanzo na mwisho kufika kwangu.
Ah, wewe mke wangu, panga langu liko wapi mke wangu?
Mwanangu, mtoto aninyoshea kidole. Mimi nimekuzaa miezi 9 mimi.
Mwanzo na mwisho.
Wewe nenda usikanyage tena hapa. Nakwambia usikanyage tena hapa. Wewe Benge. Sasa sikiliza. Kama umeamua kuchagua hicho kibonzo chako, sawa, chagua. Watu wa sisi wazazi wako. Ndio kuleta dunia. Kama sisi kuleta duniani ungempata wewe. Sasa wewe nenda usikanyage tena hapa nakwambia. Nenda usikanyage tena hapa. Lakini unajua sisi ni wazazi wako. Hatuwezi
Na usije hapa
wewe. Alafu wewe, huyu mtoto umetendekeza sana wewe huyu.
anigombeshe na wewe naye pia nigeuza mimi.
Ah, mke wangu wewe mtoto umemtendekeza yule.
Sasa nyinyi mwanionea hapa. Kila kitu mimi, kila kitu mimi. Ah, nimechoka bwana.
Nikitaka kureaction si kichwani.
Nimechoka, nimechoka.
Hii nyumba jahannam sasa hii. Ah! Naja kuko ndani.
Na nyumba yenyewe yavuja hii, ni kufanya mizi hapa nifanye.
Eh, wenyewe huko.
Ah, niambie.
Niambie.
Shwari kabisa. Naona umefika.
Sala. Nashukuru, una neno tatokea jana.
Nashukuru bwana, alhamdulillah. Subiri kwanza nikutafutie kiti. Wewe keti hapa kwanza. Alafu mimi nenda kachukua kiti cha hapa.
Ah. Haya, asante. Nakuona mwenyewe hapo.
Nakwambia wewe.
Asikasuka.
Ah, nakwambia mimi sijui kabisa. Nitokea siwezi, nakwambia siwezi, zamani sana toka nitoke kijijini, toka nitoke mjini, ingia hapa kijijini zamani sana.
Waweza?
Yaani sasa hivi sijui kabisa. Na yaani nabangaiza bangaiza tu, lakini nasema rafiki yangu nilipofika, nasema hapa kama utanisaidia sawa, kwa sababu utakuja wewe na imani utanisaidia.
Yaani wewe nawe tokea uende huko mjini siku mbili tu hizo tarusha sawa.
Ah, siku mbili, miaka 5 mizima niko mjini, wanasema siku mbili. Kweli imenishinda, lakini tuachane na haya kwa sababu hapo najua nitafanyaje.
Mhm.
Nakwambia hivi, unajua wakati ninatoka zangu mjini, haja zangu hivi. Ah, nakutana na msichana mzuri kinoma, mpaka mwenyewe nimeshangaa. Kwanza mwenyewe anielewa mambo yangu, sibahatishi.
Umeanza. Mhm. Mhm.
Mimi najua nikuelezea msichana venye yuko. Utamjua tu, sababu ushaisha hapa kijijini sana. Ndio maana mimi kutafuta wewe, najua huwezi nirusha. Huyo msichana wakati tunatoka zangu hivi, nikiongea naye, kwanza ni mstaarabu, ana sifa kuwa mke wa mtu, ni mstaarabu, alafu sasa mweusi, ana macho mazuri makubwa, alafu ana shape hivi. Black beauty wenyewe naita. Unajua msichana mimi nimempenda sana, mimi sikufiki. Kwa sababu ni mstaarabu, ana sifa zote za kuitwa mke.
Huyo msichana si Asha huyo.
Kusema kweli mimi siwezi jua majina ya hapa kijijini, majina hapa kijijini, lakini huyo yule mlenga basi nafikiri ndio huyo huyo.
Mm. Mhm, naye niambie.
Mimi nataka unisaidie kitu kimoja. Yaani ufanye juu chini. Yule msichana mimi nimpate niwe naye katika mahusiano yangu.
Mm. Afrikana, hapo ulipoingia hapo, mbona na wasiwasi? Huyu msichana ni mke wa mtu.
Benge mambo.
Mambo gani?
Mambo jamani Benge.
Poa. Nasema.
Benge, siku mingi nakwambia nakupenda lakini mbona hutaki kunielewa?
Wewe vipi?
Benge, mbona hutaki kunielewa jamani?
Wewe siona mimi hebu niache kwanza.
Mimi nakwambia kila siku na kila siku nakwambia nakupenda, lakini hutaki kuelewa Benge.
Niache. Wewe huoni kama mimi na mpenzi wangu?
Mbona hata kama Benge nakupenda, mwenzako naumia.
Wewe tutakosana, tutakosana.
Nakupenda Benge.
Mimi kuna mtu nampenda na ananipenda. Sawa?
Benge
Ah, kumbe tatizo mke wa mtu. Wajua, kuja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi watu kijijini, nikwambia nyinyi mwashamba. Tembeeni mjini muone mambo. Wajua katika mapenzi uweza kuona mwanamke ampenda sana mume wake, lakini ukatokea mwanaume mwingine ana pesa, ushafahamu, lakini akaja akamshawishi yule mwanamke na akamkubali, mwanamume mwingine akamwacha mwanamke wake. Mimi niweza nikamfuata nikamface, nikamdanganya na viela, nikamdanganya na maneno mawili matatu, akaingiana tu kwenye mfumo. Kwa sababu ngoja nikwambie, hamna muhimu pesa, na wanawake wenye uaminifu ni kidogo sana, so wengi.
Vihela vyako vya kudanganya.
Hata dunia sasa hivi hakuna mapenzi.
Basi mimi cha kushauri, acha basi mimi nitakusaidia kwa hilo jambo. Sawa? Maana ni rafiki yangu wa kitambo, si unajua tena.
Sasa wewe niconnectie fresh, mwambie, muelezee mpaka ambapo unaishi, basi mambo yatakuwa mazuri.
Sawa, mimi sina shida, nitafanya juu chini.
Sawa basi, ngoja nikwambie, ukinifanikishia nina zawadi yako nono hapo ndani, nakwambia tena, si wallahi, sina kwambia ukweli.
Kweli? Basi usijali. Hilo tu, kila kitu kimeisha.
Basi
Haya, wewe endelea kusukasuka hapo, mimi acha nikuache, maana nilikuwa sehemu naenda kidogo.
asante bana, yaani utaenjoy.
Hai. Nilikuwa naenda zangu hivyo.
Basi sawa, wewe bado utakuja kumfundisha makuti, na mimi sielewi hapa.
Ah, sawa. Bwana malizia.
Ah, mimi sielewi, labda nipate msaidizi huko aje fanyie, lakini hapa sielewi kitu.
Ah.
Sawa basi, tuonana sawa.
Haya, sawa bwana. Haya.
Haya basi, tuombe Mungu bana.
Benge nakupenda.
Wewe una azimu, hebu niache kwanza.
Benge nakupenda.
Hebu niache.
Mbona unanifanyia hivyo mwenzako?
Wewe tutakosana.
Benge nakupenda.
Hebu niache, kwani wewe ni kama mimi na mke wangu?
Nakupenda Benge. Mbona unanifanyia hivyo Benge?
Niache.
Nakupenda Benge.
Nakuomba.
Nakupenda.
Nakuomba. Sawa? Mimi na mke wangu.
Nakupenda Benge.
Niheshimu.
Benge nakupenda basi.
Hebu niache. Tena na ukome. Iwe mwanzo na mwisho.
Benge nakupenda sana.
Iwe mwanzo na mwisho, tutakuja kwa sana.
Benge nakupenda.
Niache bwana. Wewe.
Mbona siku mingi sana hutaki kunielewa?
Wewe uone hata aibu, uone kama mimi na mke wangu. Uone kama mimi na mke wangu.
Haijalishi Benge nakupenda siku mingi sana.
Wewe. Nije nikukute tena unanisimamisha kama hivi. Sijui mimi nakupenda, mimi nakupenda. Wewe. Tena na ukome, iwe mwanzo na mwisho.
Mbona uso kama unakuwa unalia?
Niko tu sawa.
Hapana, usinifiche. Mimi rafiki yako najua.
Niko sawa mimi.
Si. Basi niambie una shida gani? Maana nimeona mkizozana. Kuna shida gani?
Mishi mimi nampenda Benge lakini hataki kuelewa.
Wampenda Benge?
Tena sana.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Okay, sawa, kuna shida. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Kuna mchezo nataka tucheze kati yangu mimi na wewe.
Mchezo upi huo Mishi?
Sawa. Hapa kwa kijiji chetu kuna kijana ameingia, yaani yupo hivi tunavyoongea. Ni rafiki yangu sana, tena tokea tunasoma. Huyo kijana kuna msichana hapa ametokea kupenda msichana hapa kijijini kwetu. Msichana mwenyewe ni mke wa Benge. Sawa. Na vile ninavyokuwa na rafiki yangu unaona unaumia sana kumtafuta Benge. Sasa basi tunataka kucheza huu mchezo kati yangu mimi na wewe. Na nina imani utaweza kumpata Benge, yani kumiliki. Sawa. Mchezo wenyewe basi ni kuwa tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba Benge yuachana na Asha. Na yeye ndio
Mishi. Ah, alafu
na wewe kumiliki Benge. Sawa, sijui umeelewa hapo.
nakuelewa.
Sawa. Okay, nataka ucheze wewe kama wewe na mimi nicheze mimi kama mimi, kuhakikisha tunasambaratisha watu wawili.
Hapo itawezekana hapo Mishi, nakwambia.
Ndio. Na kwamba usiniangushe.
Siwezi nikakuangusha.
Na nina imani tukifanya huu mchezo basi wewe unaweza kuwa na Benge.
Siwezi kufelisha shoga yangu.
Kweli eh? Sawa basi hakuna shida. Haya, pole lakini acha mimi niwahi nikuache. Nilikuwa naelekea hapo.
Sawa mpenzi.
Haya.
Benge. Wife. Kangu. Ah, nilijua tu ningikosa nani mke wangu kwa huku, mke wangu. Ah. Wewe mke wapenda raha hapa ka dukani wewe.
Raha gani?
Eh?
Raha gani?
Hapo unajua ulikuwa wote mwenyewe kwa raha zako.
Nakufikiria wewe mume wangu hapa tangu asubuhi ulipoondoka mpaka saa hizi sijui warudi.
Basi nipokee mke wangu bwana.
Ushanishika wallahi mume wangu.
Pole pole mke wangu, pole bwana.
Ah, umeniletea nini mume wangu?
Ah, humu mazagazaga kama yote mke wangu. Yaani wala usiseme.
Mume wangu wenzangu zadi.
Ah. Sipokuletea zawadi.
Ama ni mfuko wa mtu unaomopokea.
Nakwambia mke wangu sipokupa zawadi nimpe nani? Ha?
Haya, asante.
Yaani leo nimekuwa kule dukani.
Huko.
Niambie bro.
Fresh vipi?
Wapo uko poa?
Nashukuru bana.
Yule msichana ambaye ukiniambia yuko kisimani huko.
Da, wasema kweli.
Ah, sasa mimi nikudanganya bro?
Basi cheki.
Ah.
Wewe nipatie sasa hivi narudia sasa hivi ushikie simu mara moja.
Chapuka basi haraka haraka.
Sasa hivi nawahi, nataka kuchukua zile zawadi na wewe sasa hivi chapo hapa.
Hakuna shida. Hey. Kaniachia simu huyo.
Sister. Samahani, habari yako?
Nzuri.
Hujambo?
Sijambo, sijui wewe.
Nashukuru kwa kweli. Nadhani wanikumbuka.
Nakumbuka vizuri tu kakaangu.
Nashukuru kwa hilo, sababu mimi nilijiona faraja sana kuja kukupatia zawadi, kwa sababu wewe umenisaidia. Kumbuka ile siku ulionyesha njia mpaka leo nikuona dada yangu jinsi ulivyo mstaarabu. Basi mimi nisikuchoshe, lazima nikupatie chochote kitu. Na hii zawadi nakukabidhi wewe ni zawadi muhimu sana, sababu nilikuwa namletea bibi yangu kipenzi, bibi yangu naipenda kwa dhati ya moyo wangu. Lakini sasa nilipofika pale nyumbani washamia hapo tena. Kwa hiyo nikaona nichukue fursa hii, hii zawadi niweze kukuletea wewe, sababu muonesha utu na binti mkarimu sana. Kwa hiyo natamani sana kama itawezekana upokee zawadi yangu, alafu pia uwe siku moja moja tunapata muda pia, nitashukuru sana kwa kweli. Naomba upokee zawadi yangu sisi.
Sawa.
Asante sana dada yangu kupokea zawadi yangu.
Hata mimi pia asante.
Unajua mkarimu sana, asante. Siku nyingine yoyote ile basi nitakupitia ama tunaweza kuonana kupata vitu vingi zaidi ya hivi.
Sawa kaka, hamna shida. Basi mimi acha uwai.
Alafu unajua nini? Mimi nitakufurahisha sana. Bado mwanzo tu, lakini nahakikisha kila kitu kitaenda sawa. Sawa?
Sawa kaka, asante.
Basi tutaonana inshallah siku nyingine mara moja moja inshallah. Nitakuletea zawadi zaidi ya hizo.
Ah, basi sasa kaka, kwa heri.
Ah, basi asante sana.
Haya.
Haya, ufike salama.
Haya kaka.
Baada ya kufanya shughuli zangu nikakumbuka enzi zetu. Hmm? Enzi zile na kufuata sasa pale kwenu. Unajua nimepata tabu sana kupata mtoto mweupe.
Ah.
Mtoto white.
Na ukanitoa kule kweli ukanileta huku.
Ah, nafikiri kwenu zilikuwepo.
Mimi siamini nilipenda nini jamani.
Nambua jembe ili pia nalo la lima. Jembe kifupi.
Sawa.
Waalaikum salam. Ah, niambie.
Salama.
Bwana kifuko tena.
Nakutana na mkaka pale katika mjini juzi. Kwa huko akaletea ndugu zake pale wamehama, kawakosa, ndio na afadhali anisaidie anipatie mimi. Hebu angalia basi mama. Shika basi. Sio viatu vizuri hivi.
Vizuri?
Jora kama hiki.
Wacha, hebu leta mfuko.
Sasa akiona mkeo amevaa chaniwaka chanikaa.
Kimekupendeza mashallah.
Asante.
Wewe mkaka toka wapi?
Atoka mjini, kaja angalia ndugu Zake kakosa, ndakuwa na afadhali si dada.
Kijana mama yeye.
Nini tena mtoto bwana, sisi bwana.
Ah, bwana watu wana pressure, watu wana raha zao wakumbuka.
Subirini. Oneni, oneni.
Ah, nini? Na nini?
Hebu tuambie nini? Sisi ni watu wazima alafu.
Huyu si ndo mkaza mwana wenu? Oneni sasa ninavyomchiti mwana wenu.
Mwambia mimi washa mume wangu.
Huyu mtoto huyu kumbe hey. Mimi nilijua tu ndio maana nilikuwa siutaki una ukoo mimi. Hata simjui wapi barobaro mimi.
Haya, nipeni simu yangu.
Hebu ngoja na wewe mtoto, si umeleta habari?
Hebu tulia.
Mbona leo umeleta habari alafu una wasiwasi hivyo?
Mama naogopa.
Waogopa nini? Ah, hebu tulia.
Usijali mama, mbea atajwa tukutaji.
Haya, hilo simu yako mama.
Mimi nakwambia mke wangu, mimi nilijua uno ukoo sio.
Haya, mimi nenda zangu kwa Irene.
Karibu mama.
Asante mama.
Haya.
Ukipata na mengine pia huyo utuambie.
Asante kwa habari nzuri.
Haya mama.
Eh.
Anipe mimi. Yaani kwake onyesha na roho nzuri.
Na roho nzuri. Ah, shika.
Vizuri lakini
Vizuri.
mbona kama sita sita?
Ah ah. Unajua mimi nilikuwa na mpango wa kukununulia hivi vitu.
Si vibaya pia utaongeza.
Ah. Wa mjini, wa kijijini.
Jamani, rafiki tu, yaani sijui rafiki wala vipi. Kaniona mwenyewe kwa roho yake ya imani, kwani watu wake hawapo.
Haya.
Basi acha mpeleke maji ndani.
Pole pole.
Sawa mume wangu. Acha unisaidie na wewe.
Ah ah. Hey.
Sasa mimi nasema hapa hapa nyuki. Oh! Hata sijui ni mtoto wapi huyu. Mimi
Ila lakini mimi naona ni vizuri. Kwa sababu sisi tumepata urahisi wa lile jambo letu.
nenda huko
Tushapata sababu. Yaani hiyo ndio sababu hiyo hiyo.
ndakiwasha.
Tatizo ile jimwanao weza kwenda pia likakataa.
Mimi mimi ndo naanzisha.
Kwa hiyo mume wangu tuongozane ama
Mke wangu wewe tulia. Ah, au twende.
twende.